Ya wizi wa madirisha ya shule ya msingi Kasisiwe ambayo iliyoko eneo la kata ya Ilembo. Tuliwasiliana na askari tukafanya taratibu zote, lakini pia askari walifika. Walipofika waliwakuta wale watu waliokuwa wanaiba, lakini kwa bahati nzuri walikimbia na wakaacha madirisha yote, wakawa wamekimbia. Na mimi kwa kweli asubuhi nilipokuwa nimeamka, basi nilifika eneo la tukio. Kwa kweli nikakuta changamoto karibia madirisha 10 ambayo yaliyokuwa yameng'olewa kwa lengo la kuibiwa. Kwa kweli mimi kama mheshimiwa diwani, kwanza nalaani kitendo hiki, na kitendo hiki si kizuri kwa sababu kwanza shule ni mpya hii ambayo iliyoko Kasisiwe, lakini ukiangalia jiografia ya yale madirisha jinsi watu walivyokuwa wanaiba, unaamini kabisa kwamba si watoka mbali. Mimi nitoe wito tu kama mheshimiwa diwani, hii shule ni kwa niaba ya watoto wetu. Sasa kama kuna watu wana tabia ya design hiyo, ni tabia kwa kweli kimsingi si njema sana, kwa sababu hii shule ina wanafunzi wengi na hii miundombinu ni miundombinu ambayo tumeijenga siku za karibuni hizi. Kwa kweli mimi mwenyewe kama mheshimiwa diwani, pamoja na kusimamia shule hii mpaka kuhakikisha hakuna hata mia iliyoibiwa, alafu leo mtu amekuja tu kwa namna kuja kung'oa haya madirisha, kwa kweli, na kama ungekamatwa usiku, kwa kweli ilikuwa ni hatari. Sisi wenyewe tusingekubaliana na hicho kitu, kwa sababu mama amejitahidi, Mama Samia kutoa fedha nyingi, milioni 600 zimelala hapa, alafu mpuuzi tu mmoja yani ametoka huko kuja kung'oa miundombinu ya shule. Kwa kweli kimsingi si jambo jema.
Ilikuwa muda wa saa 6 usiku, nilipigiwa simu na polisi kata kunitaarifu kuwa shuleni kuna wizi umetokea. Kwa hiyo nilitafuta usafiri nikaja mpaka eneo hili, nikawakuta askari polisi waliokuwa doria wameshafika na wale wezi walifanikiwa kutoroka, ila walifanya uharibifu wa kuvunja madirisha ya aluminium, madirisha 10 ya vyumba viwili vya madarasa ambayo yana thamani ya shilingi 3,100,000. Tumechukua baada ya kuhakikisha usalama hapa shule, baadaye tulienda polisi tukafungua kesi.
Kwa sasa tu kwanza tumeshakubaliana na ofisi ya mtaa na chini ya mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata. Kuanzia leo hatua tumeshaichukua na tumeshapata watu waweza kusaidia kwanza kulinda kuanzia leo na siku zinazokuja, kwa sababu pia wanafunzi wamefunga shule. Tunatarajia baada ya kufungua tutawaita wazazi wote tushirikiane, kwa maana ya tunafanyaje kulinda mazingira ambayo serikali imetusaidia kwa kuboresha huduma ya elimu. Kwa wazazi tutawaita chini ya mwalimu mkuu na kamati ya shule, tuone namna gani najipanga kuhamasisha ulinzi uwepo kwenye maeneo haya na maeneo yote ya shule ambazo ziko kwenye mtaa wa Mapinduzi.
Inasikitisha sana sana, tunarudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu tulijua, tulitegemea kwamba shule hii itatusaidia kwa ajili ya watoto wetu walikuwa wanasoma mbali, lakini kwa sasa yani tunaona kama kabisa kwa kweli tunarudi nyuma sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie jinsi gani inaweza kutusaidia kuhusu hawa wezi wanaoturudisha nyuma kimaendeleo.